Naam, kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu tunaambiwa kwamba kule Syria nchi hiyo imesema kwamba mashambulizi ya Israeli yamepiga pale Damascus na yameua raia. Wizara ya mambo ya nje ya Syria imelaani shambulizi la anga ambalo limeshukiwa kuwa ni la Israeli katika jengo la ghorofa mjini Damascus na kusema kuwa limeua raia 7. Wizara hiyo imesema kwamba wanawake pamoja na watoto ni miongoni mwa watu ambao wamefariki kutokana na shambulio hilo katika kitongoji cha Mezech ambacho kina makao ya ubalozi wa Irani pamoja na vituo vingine vya kidiplomasia. Jeshi la Israeli halijatoa maoni yoyote kuhusiana na sakata hilo. Shirika la uangalizi la haki za kibinadamu la Syria limesema kwamba idadi ya waliouawa ni watu 13 wakiwemo raia 9 pamoja na wanachama wawili katika kundi la Lebanoni la Hezbollah ambao ni mshirika mkuu kabisa wa Irani pamoja na serikali ya Syria. Kikundi cha ufuatiliaji chenye makao yake makuu mjini Uingereza kimesema kuwa shambulio hilo limelenga nyumba moja ambayo imetembelewa na viongozi wa kundi la Axis of Resistance of Iran, shirika la habari la serikali ya Syria limesema taarifa hiyo. Pia shirika hilo limenukuu chanzo cha kijeshi kikisema kuwa jengo hilo limeshambuliwa na makombora matatu ambayo yamerushwa na ndege za Israeli kutoka katika upande wa milima ya Golani ambayo inakaliwa kimabavu. Picha kutoka katika eneo la tukio zimeonyesha wafanyakazi wa huduma ya dharura wakikagua uharibifu mkubwa wa nyumba katika ghorofa ya kwanza, ya pili na ya tatu. Anasema kwamba nilikuwa nikielekea nyumbani wakati mlipuko ulipotokea na mawasiliano ya umeme yakakatika. Hivyo basi sikuweza tena kuwasiliana na familia yangu. Fundi umeme Abel Halibi mwenye umri wa miaka 61 ambaye anaishi katika jengo hilo aliliambia shirika la habari la AFP, hizi zilikuwa ni dakika 5 ndefu zaidi za maisha yangu hadi niliposikia sauti ya mke wangu pamoja na watoto wangu na wajukuu zangu pia. Shirika la kuchunguza haki za kibinadamu la Syria limetaja raia ambao wameuawa huko, huku daktari wa Yemen pamoja na mke wake na watoto wao watatu pamoja na mwanamke na mtoto wake, daktari wa kike pamoja na mwanamume. Ubalozi wa Iran umesema kuwa hakuna raia wa Iran ambaye ni miongoni mwa watu ambao wamepoteza maisha. Siku ya jana Jumatano, afisa wa polisi wa Syria aliuawa katika shambulizi la Israeli dhidi ya mji wa kusini wa magharibi. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kule Syria, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa jeshi la Israeli bado linaendeleza mashambulizi yake makali ya mabomu katika viunga vya kusini mwa Beiruti na pia kusini mwa Lebanoni, ambapo linasema kwamba limelenga maeneo ya Hezbollah. Wakati huo huo, limepanua operesheni zake za ardhini kusini mashariki mwa nchi hiyo. Wakati wa mazungumzo ya simu pamoja na rais wa Marekani Joe Biden, amemwomba Benjamin Netanyahu kupunguza athari za raia nchini Lebanoni, hasa huko Beiruti, huku akithibitisha haki ya Israeli ya kulinda raia kutokana na mashambulizi ya Hezbollah. Wanasema tunachokijua mpaka sasa mchana huu, jeshi la Israeli limeanzisha mashambulizi manne ya ardhini karibu na wakati mmoja katika maeneo tofauti kwenye mpaka wa Lebanoni kwa lengo la wazi la kuteka vilima 8 kutoka katika pwani ya Mediterania hadi Golani na inaokaliwa na sehemu ya kusini mwa Lebanoni na kuwapa wakazi wao faida fulani. Pia wanasema ulipizaji wa kisasi kwa Israeli dhidi ya Irani baada ya shambulio lake la makombora litakuwa ni baya, sahihi na la kushangaza, alitangaza Yoav Gallant, waziri wa ulinzi wa Israeli siku ya leo hii. Wanasema takribani pia Wapalestina 16 wameuawa kaskazini katika ukanda wa Gaza katika shambulio la Israeli hasa huko Jalabi siku ya Jumatano jioni, na kumeripotiwa kupitia shirika la habari la Kipalestina. Wanasema kwamba idara ya huduma ya dharura imeripoti vifo takribani 18 usiku wa kuamkia leo hii. Rais Joe Biden pamoja na Kamala Harris na Benjamin Netanyahu walizungumza kwa njia ya simu siku ya jana kuhusu mvutano wa Irani, hali ambayo inatishia vita vikubwa na mzozo ambao unaendelea pale Lebanoni. Rais wa Marekani amemtaka Netanyahu kuvuta subira kidogo na kupunguza athari kwa raia nchini Lebanoni, hasa katika mji wa Beiruti, huku akithibitisha haki ya kwake ya kulinda Israeli na kulinda raia wake kutokana na mashambulizi ya Hezbollah. Mpenzi mtazamaji, basi twende tutoke kule Mashariki ya Kati, twende moja kwa moja tukaangalie kile ambacho kinaendelea pale nchini Marekani. Kama unavyojua kuna kimbunga ambacho kinatazamiwa kupiga pale. Sasa tunaambiwa kimbunga Milton kimepunguza nguvu huku ikitolewa onyo kubwa kabisa la mafuriko makubwa katika jimbo la Florida. Kimbunga Milton kimetua katika eneo la Florida, lakini sasa kimedhoofika na kuorodhesha katika kitengo cha pili, ingawa hata baada ya hatua hiyo bado wanasema kuna nguvu kweli na kinatarajiwa kusababisha mvua kubwa pamoja na upepo mkali katika eneo hilo. Huduma za kitaifa za hali ya hewa limetoa onyo juu ya kuhusu mafuriko katika maeneo kote nchini pale katika jimbo la Florida. Eneo la Tampa Bay kwenye pwani ya magharibi ya Florida limekuwa chini ya ushauri kwa saa nyingi, lakini maeneo mengine pia sasa yamejumuishwa. Orlando katikati mwa jimbo na maeneo ya pwani karibu na jiji la Daytona kwenye pwani ya mashariki pia anakuambia yako chini ya onyo la mafuriko. Kulingana na NWS, onyo la mafuriko ya hafla linamaanisha mafuriko yamekaribia au yanatokea na watu wanapaswa kuchukua hatua mara moja kuhamia katika maeneo ya juu. Mafuriko ya hafla yanaweza kuchukua muda kuanzia dakika hadi saa na kuendelea, na inawezekana hata kupata mafuriko katika maeneo ambayo hayapati mvua mara kwa mara. Na mpenzi mtazamaji, wakati mambo hayo ya mafuriko yakiendelea, Rais wa Marekani Joe Biden amemshambulia vikali kabisa mtangulizi wake kwa madai ya kusambaza kile ambacho ni uongo mkubwa juu ya jinsi serikali yake ambavyo inashughulikia suala la kimbunga Helene, huku kimbunga Milton kikiwasili katika maeneo hayo ya Florida. Akizungumza katika ikulu ya Marekani, amesema kauli ya Trump zinakwenda kinyume na maslahi ya Marekani. Trump pamoja na wasaidizi wake wanailaumu serikali ya Bwana Biden kwa kutochukua hatua muafaka kukabiliana na athari za kimbunga Helene ambacho kilipiga na kuathiri vibaya jimbo la North Carolina na kuharibu maisha ya watu takribani 230. Mgombea huyu wa urais kupitia chama cha Republican amesema kwamba utawala wa Bwana Biden na mshindani wake katika uchaguzi wa mwezi Novemba, makamu wa rais Kamala Harris, umeshindwa kabisa kuliko hali ambayo ilikuwa katika kimbunga Katrina kilichoua zaidi ya watu 1392 mwaka wa 2005. Kimbunga Milton ambacho tayari kimetua Florida kinatajwa kuwa ni kikali na cha hatari zaidi, kikiwa kimepandishwa kiwango cha daraja la 3. Na mpenzi mtazamaji, kule Japani tunaambiwa kwamba nchi hiyo imelalamikia harakati za kijeshi pamoja na China. Waziri mpya wa mambo ya kigeni wa Japani amewasilisha rasmi kwa mwenzake wa China malalamiko juu ya kuongezeka kwa harakati za kijeshi za Beijing, zikiwemo zile ambazo zinaingilia anga ya Tokyo. Takeshi Iwaya aliambia Wang Yi kwa njia Takeshi Iwaya alimwambia Wang Yi kwa njia ya simu hapo siku jana kwamba nchi yake ilikuwa na wasiwasi mkubwa juu ya hali ambayo inaendelea katika bahari ya China Mashariki, likiwemo tukio la mwezi Agosti ambapo ndege ya kijeshi ya China pamoja na safari ya meli ya kijeshi ya mwezi Septemba. Waziri huyu mpya wa mambo ya nje wa Japani ametaka apatiwe ufafanuzi rasmi kutoka kwa mwenzake wa China. Taarifa kutoka Beijing imesema kwenye mazungumzo hayo, Wang alimweleza mwenzake wa Japani kwamba Beijing inatazamia kufanya naye kazi kwa moyo mpya pamoja na ushirikiano wa kuendelea na maendeleo katika pande zote mbili.